Hello my good people, mambo vipi? Mpo poa? Watu wananiuliza maswali ambayo nishawahi kuyazungumzia muda mrefu, nimerudia na kurudia na kurudia. Na leo nimesema nimetoa favor ya group. Mimi sitakagi magrupu. Nimetoa favor ya kufungua grupu ili uingie kwenye grupu tujifunze haya mambo. Watu hawataki. Wanataka tu niwe na wajibu hapa. Mtu ananiuliza unatumia kipimo gani kuweka Amin Toto? Unatumia kipimo gani kuweka dawa kwenye kuku, kwenye lita 10, kwenye lita 20? Haya mambo yote nimeshaelezea hapa. Yote nimeshaelezea hapa. Bado kuna nafasi ya wewe kujiunga kwenye grupu ili uweze kujifunza mambo mengi kwa muda mfupi. Baada ya hapo maswali kama haya yatakuwa yamepungua sana. Sawa jameni. I love you. Leo niko busy, leo niko busy kupita kawaida. So, watu wananiuliza chakula gani ni kizuri kuwalisha broiler. Hivyo vitu vyote mimi nimeshaongea hapa mahali. Ni kama nakuja narudia na kurudia na kurudia. Nimeshaeleza ni mifuko mingapi utatumia. Mtu anakuja anasema hivi, sasa hapo tumuelewe nani? Mimi maswali kama haya, maswali yanayoulizwa kwa dharau huwa siyapendi sana, na mimi najibu kwa dharau. Ukija kwa jeuri na mimi nitakujibu tu kwa jeuri. Unataka kujua hapo umekuja zero brain. Unataka kujua alafu unakuja na dharau zako. Eti mtu anakuja anauliza, sasa hapo tumuelewe nani? Wewe unasema mifuko mitatu. Mwingine kule anasema mifuko. Huyo mwingine mimi namjua. Ni bibi yangu, ni babu yangu. Nilikutuma uende huko. Wewe ndio uchague. Nishaongea hapa. Kama unasikiliza huku, huku, huku ni vizuri upate maarifa. Lakini nani akuamulie sio kosa langu na sio kazi yangu. Na kujifunza huku na huku ni vizuri, unakusanya maarifa. Hatufanani and we are not perfect. Kila mtu ana mapungufu yake. Kila mtu ana mapungufu yake. Mwingine anasema bwana, unajua mafunzo yako tunayafuatilia sana, lakini hicho Kiingereza chako bwana kinatuchosha sisi, sijui nini. Mimi mwenyewe najifunza Kiingereza. Mimi sio Mwingereza, mimi ni Mswahili. Najifunza Kiingereza. Tatizo hapa tunajifunza watu wengi. Wengine hawajui kabisa Kiswahili. Kama Wakenya hawajui Kiswahili, yaani hawajui Kiswahili. Wanaongea Kiswahili kilichopinda kabisa. Na Kiingereza chenyewe sio kwamba wanajua sana, na Kiingereza chenyewe nacho wanachapia tu. Lakini wao wana claim kwamba wanajua sana Kiingereza, hawaelewi Kiswahili. So sometimes natakiwa nichanganye ili niwasaidie. Ingawa wao wanasema sisi hatujui Kiingereza, lakini tunachoongea hiki hiki cha kunywa maji hiki wanatuelewa na tunawasaidia kwa hicho hicho kidogo tunachotumia. So Watanzania msicomplain. Tujifunze. Tujifunze jamani, huwezi kujua Mungu kakupangia nini. Kesho na kesho kutwa unapata deal la kwenda Ulaya ndugu yangu, utashindwa hata cha kuombea maji besti. Hapana. Ujifunze tu kidogo kidogo kama ambavyo mimi najifunza. Mimi mwenyewe sijui Kiingereza. Mimi mwenyewe najifunza. Ngoja nikwambie, mimi ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili. Mimi ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili. Wacha leo nikwambie, mimi ni mwajiliwa, mwalimu wa sekondari. Ninafundisha Kiswahili. Nimeanza kufundisha Kiswahili toka naajiliwa. Nilivyoajiriwa tu nikaanza kufundisha lugha ya Kiswahili. So mimi sio mwalimu wa Kiingereza, ila nimesoma varieties of languages kwenye Kiingereza. So siko perfect kwenye Kiingereza na mimi mwenyewe najifunza. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili. Yaani wewe ukija hapo uniulize Mswahili ni nani? Nini asili ya Kiswahili? Je, Kiswahili ni Kiarabu? Au Kiswahili ni Kikongo? Kiswahili ni Pijini? Au Kiswahili ni Krioli? Mbantu ni nani? Ah, tutakesha. Tutakesha. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili. Unanisikia vizuri? Ni mwalimu wa Kiswahili ndugu zanguni. Kiswahili kitukuzwe, Waswahili mpo. Kwa hiyo hicho Kiingereza pia najifunza jamani. Kwa hiyo msicomplain, tujifunze ili tupate cha kuongea na majirani zetu. Unaona eh? Kila jamii hapa duniani, kila jamii ina Kiingereza chake. Ukisoma kozi ya varieties of languages, kila jamii ina Kiingereza chake. Ukienda Nigeria, Wana Kiingereza chao. Ukija East Africa, Wakenya wana Kiingereza chao, Watanzania wana Kiingereza chao, Waganda wana Kiingereza chao, na kila Kiingereza kimetofautiana kati ya nchi moja na nchi nyingine. Ukienda Uingereza sasa, na wenyewe wana Kiingereza chao kwa Queen Elizabeth, nao wana Kiingereza chao. Kwa hiyo no one to claim kwamba oh, sisi tunajua Kiingereza, hawa hawajui Kiingereza, hawa sijui hawajui nini. No. Kiswahili ni Kibantu. Kiswahili ni cha Afrika nzima. Lakini kila watu wana Kiswahili chao. Nani sasa mama Kiswahili? Hilo ndo swali ujiulize. Kiswahili fasaha utakipata wapi? Kiswahili kimezaliwa pwani ya Afrika Mashariki. Ukizungumzia pwani ya Afrika Mashariki, pwani hiyo ina nchi nyingi. Kenya, Uganda, Tanzania. Kongo haiko East Africa, lakini nao pia wapo kwenye huo mwambao. Upo hapo. Lakini leo tuna Rwanda, tuna Burundi, tuna wapi, tuna Ethiopia, sijui tuna Somalia, sijui tumeongeza nchi hivi. Lakini hii Afrika Mashariki hii bado kuna nchi ambazo zina jamii ya watu ambao sio Wabantu. Kwa hiyo wewe kama sio Mbantu na unatoka East Africa, wewe sio Mswahili. Wewe lugha ya Kiswahili unajifunza tu kwetu. Lakini Tanzania, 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 the land of Swahili. Tanzania, the land of Swahili. Kama umesoma lahaja, utajua wapi lahaja ipi ilichukuliwa, mwaka gani iliteuliwa na kuwa lugha ya Kiswahili. Tuna lahaja nyingi mwambao mwa Afrika Mashariki. Sawa? So nilikuwa nakupa testi tu. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili. Watu wananiuliza unatumia kipimo gani kuwapatia hawa kuku Amin Toto? Unatumia ndoo ipi kuwapimia hiyo Amin Toto? Mimi siwezi kukutajia kipimo actual, yani siwezi kukutajia kipimo halisi kwa sababu vifaranga wale wanapoingia wanakunywa maji kidogo sana. Hauwezi kuwajazia hiki kijiko. Lakini hiki kijiko utakitumia wale vifaranga wakishafika wiki moja, wiki mbili, wanapoanza kunywa maji mengi, kwamba hayo maji ukiwawekea asubuhi mpaka jioni yanaisha, unaweza ukawekea lita 10. Ukiwawekea lita 10 utajaza kijiko hiki hapa kimoja kwenye lita 10. Lakini kama una kuku wengi unawajazia lita 20, lita 20, hiki kijiko utaweka viwili. Nataka tu nikusaidie hapo. Lakini ukitaka kujua zaidi, jiunge kwenye grupu ukajifunze vitu vingi vitakavyokusaidia kwa faida yako. Hiki ni kijiko kile unatumia kula wali. Hiki hapa ndio kijiko chetu tunachotumia kupima. Sasa ukitaka kujua zaidi kipimo tunavyopima hizi dawa, iwe Amin Toto, iwe Amprolium, iwe Trima Farm, iwe dawa yoyote, News Chick, yoyote ile, kijiko hiki ndo tunatumia. Mimi natumiaga hiki kijiko, na wale ambao wanaamini ninaweza nikawasaidia na washauri watumie hiki kijiko. Sasa vifaranga unaowapokea siku ya kwanza, wiki ya kwanza, hiki kijiko utawawekea kidogo tu, kama kale una ka teaspoon. Teaspoon. Kuna hiki hapa cha chakula, lakini kuna kile kidogo kabisa. Kile unaweza ukatumia kile nacho ujazi kwa vifaranga wale wadogo, kwa sababu vimaji vyao vinakuwa kidogo kidogo tu, hata robo ya vile drinkers havifiki. Kwa hiyo unakadiria tu kidogo unawekea kwamba maji, kwa mfano mimi mtoto ukiweka kwenye maji, maji yanabadilika rangi. Ukiweka tu ile ya kutosha kubadilisha yale maji rangi, hiyo dawa inatosha sana kwa kuku. Sasa Trima Farm ni nyeupe, haiwezi kubadilisha maji. Nayo unachota kidogo tu unawawekea siku ya kwanza, ya pili, ya tatu hivyo. Lakini wakishafika wanakunywa maji lita 10 kwa siku, hiki kijiko unajaza mpaka lumbesa kabisa hivi unakijaza bila kupunja yani, ili dawa ile ikienda ikafanye kazi vizuri, Amin Toto ile Trima Farm ile ikafanye kazi vizuri, ikatibu magonjwa yote ambayo yule kifaranga amezaliwa nayo. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo mengi zaidi jiunge kwenye grupu. Mimi nipo hapa nakaa na wasubiri watu wajiunge kwenye grupu, at least wafike idadi fulani, wafike 30 hivi tuanze. Kwa sababu gani nataka watu wajiunge? Nataka watu wajiunge ili kwamba tusije tukaanza leo, kesho mtu mwingine anajiunga, tumeshamaliza mada ya kwanza, Anakuja anaanza kuuliza kule, hatuwezi kurudi nyuma. Tukishafika watu 30 tunafunga grupu, tunaanza darasa. Tukimaliza ule muda wetu tunavunja grupu, tunaanza darasa jingine, ili kwamba kila mtu aweze kuelewa. Na unaponisikiliza mimi hapa, lazima sikushauri usisikilize wengine. Sikiliza wengine, gather information. Kusanya zile taarifa, kusanya ile taaluma, alafu kaa chini, angalia wapi kuna uzito, angalia shuhuda za watu. Ukiwa na mwalimu mmoja ni vizuri zaidi, lakini kupata elimu sehemu nyingine sio mbaya. Ni vizuri ili kwamba ufanyie kazi yale maelekezo yake, uone yanakupa matunda. Kama anakupa matunda basi utajua hapa sawa, lakini kwingine kule unapata elimu ya ziada. Unajua shuleni tuna kitabu cha kiada ndio kile cha msingi ambacho wizara kimepitisha kwamba watoto wa darasa la kwanza watasoma kitabu hiki, watoto wa darasa la pili watasoma kitabu hiki, watoto wa darasa la tatu watasoma kitabu hiki, somo hili. Tunaelewana? Lakini mwalimu hazuiliwi kukusanya vitabu vingine, maana wataalamu tunao wengi, waandishi wa vitabu wako wengi, kutumia vitabu vingine vile kwa ajili ya kupata maarifa ya ziada. Mwalimu hazuiliwi na anashauriwa, tunaita references books. So na wewe nakushauri kupata elimu kwa wengine pia ili kujazie maarifa, kuwa scavenger. Sawa bwana? Mimi nawapenda sana. Mungu awabariki jamani. Karibuni kwetu. Karibuni kwetu. Nawapenda sana. Karibuni kwenye grupu, mimi nawasubiri tu nyinyi. Karibuni kwenye grupu. Lipa namba hela yako hapo shilingi 5,000 kiingilio hiyo. Lipa hapo kwenye hiyo namba ya Voda hapo 0752 73 42 10. Uingie kwenye grupu, tufike idadi yetu tuanze kazi. Nataka sana kuwasaidia watu, hasa wafugaji wageni. Na kwenye video za YouTube ni nzuri sana, wewe zisikilize zikusaidie kwa utulivu kabisa. Wakati mwingine unakaa na daftari lako hivi unaandika. Unaandika vile unavyovisikiliza ili usivisahau. I love you.